Aliwauliza, je, mnaamini mimi nitawaponya? Wale vipofu wakamwambia, naam Yesu, tunaamini. Yesu akawaambia, na mpokee kwa kadiri ya imani yenu. Tumekuja mbele za Mungu ili kumwambia ya kwamba tunaliamini jina lake kuliko vitu vyote alivyotupa. Tunaliamini jina lake maana ndilo ambalo Biblia inasema limekirimiwa nguvu duniani na mbinguni. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana.
Ndani ya jina
Ndani ya
Chukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Yesu, wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Umekuja mahali hapa, jidhabihu moyo wako mbele za Bwana. Yeye ndiye anayejua kesho yako. Biblia inasema tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari ili atukweze kwa wakati wake, huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, maana wewe Bwana unajishughulisha sana na mambo yetu. Wewe Bwana unajishughulisha sana na kazi zetu. Wewe Bwana unajishughulisha sana na elimu zetu. Wewe Bwana unajishughulisha sana na ndoa zetu. Wewe Bwana unajishughulisha sana na hatima za maisha yetu. Bwana, instead of your name, tumeacha vyote na kukubali ya kwamba wewe ni Bwana. Ni Bwana, ni Mungu utakayekuja duniani, na wewe ni Bwana uliyekirimiwa uweza na nguvu. Imeandikwa mikononi mwako kuna nguvu na uweza, siweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana. Yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana yote. Yanawezekana. Yote. Yanawezekana. Alipo Roho. Yanawezekana. Yote. Yanawezekana. Yote. Yanawezekana. Alipo Roho.
Angels. Bwana wabariki.
Amen.
Amen. Ukiwa umesimama hivyo, tunakwenda kulisoma neno la Kristo, neno la Bwana. Chukua Biblia yako sasa. Mwangalie jirani yako kama yuko tayari. Yuko tayari kupokea? Ni wakati wa mbingu za mbingu kusema nasi na kukupa kile ambacho moyo wako umetarajia kukipokea siku hii ya leo, Jumapili hii ya leo. Haleluya. Lakini kabla sijalisoma neno la Bwana, ninaomba ujue ya kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 2025 taifa la Tanzania tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Nasi tumesema kuanzia kesho tutaiombea nchi yetu nzuri Tanzania ambayo tumekirimiwa na Bwana. Nataka upate kujua ya kwamba ziko nchi nyingi duniani, lakini Tanzania ina upekee. Na nikwambie tu, hakuna nchi kama Tanzania katika Afrika yote, haipo. Kwa maana ya jinsi tunavyoishi, umoja wetu, upendo wetu, haipo. Usidanganywe na mtu yeyote, usidanganywe na mitandao ya kijamii, hata kama ingekuwa Ulaya, haipo. Usijidharau wala usidharau nchi yako. Watu wote wanaweza kukimbilia Tanzania. Nataka nikwambie wewe Tanzania huna pa kukimbilia. Narudia, the East Africa, nchi zote zinazoizunguka Tanzania zinaweza kukimbilia Tanzania. Wewe huna pa kukimbilia, kwa sababu hakuna nchi salama kama Tanzania, hata leo, hata sasa. Na shetani ana wivu na Tanzania. Ni kweli ungependa uwe tajiri, ni kweli ungependa uwe na mambo mengi, na unaweza kuaminishwa ya kwamba wako watu wanakufanya uwe na umaskini ulionao ama uwe hivyo ulivyo. Hapana. Amani thamani yake haipimiki. Sikiliza, hata ni zaidi ya uhai, kwa sababu ukiwa na uhai hauna amani, utakimbia. Baada ya masaa 10 utachoka, utaanguka, utakufa. Ukiwa na fedha na magari, amani ikatoweka, ukawasha Land Cruiser full tank, unasema hii inanifikisha Mwanza, na kwambia utafika Gairo, ile Land Cruiser linawaka moto, linashika moto. Kwa hivi usicheze na amani ya nchi. Nimeona kwa mitandao ya kijamii watu wengi wana tweet, hawa ni wajinga, hawa wametumwa kuharibu maisha ya Watanzania. Ndugu zangu, nchi ni jambo kubwa. Hatupati maendeleo kwa miaka 5 au kwa miaka 10. Amerika unayoiona inasherehekea uhuru wa miaka 250 mwaka kesho. 250, si tuna 60, 250. Hiyo Ulaya unayoiona ni miaka 1000. Unataka ulingane na watu wa miaka 1000 wewe una 60? Ama unataka ulingane na watu wa miaka 500 wana marais kwa miaka 500? Ulingane na wewe ambaye taifa lako ni miaka 60. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na amani tutalima. Tanzania ina chakula. Nani anakufa kwa njaa Tanzania? Tukiwa na amani tutafanya biashara, tutasoma, tutaingia na kutoka. Tunza amani ya Tanzania. Haleluya. Leo tarehe 19 tuna Jumapili moja ya kukutana, alafu tunakwenda kwenye sanduku la kula. Kama unapiga kula, piga kula, nenda nyumbani. Mnaponiona mimi sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote. Sijawahi kuwa hata na kadi ya chama umri huu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nitapiga kula. Piga kula, kaa nyumbani. Watu wanaotumiwa na shetani wasikubabaishe. Mungu akitaka kubadili uongozi atabadili. Mungu hategemei wanadamu ili abadili uongozi. Haleluya. Moyo, moyo wangu wazi mbele zako Bwana, Ninakuabudu. Uko tayari sasa? Fungua Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18. Ninaanza kusoma mstari wa 20. Tutasoma mstari wa 20 na ule wa 21. Biblia inasema Samueli wa kwanza 18:20. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mkuu sana, na hii ni sauti yako, na hiki ni kinywa chako, ninanena na watoto wako. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nami ninashuka kwa kuwa ni mtumwa wako na mjoli wako.
Wasikizishe sauti yako Roho Mtakatifu, watu hawa, wanawake hawa, wanaume hawa, wanawake hawa, wanaume hawa, mchana huu wa leo, Mungu wa miungu, ninanena kuhusu mitego ya kibebo, mitego ya shetani, mitego ya mauti, mitego ya kichawi, ya kwamba kila mtego waliowekewa watoto wako leo ung'olewe. Ninaamuru kutoka Sayuni leo uondolewe. Ninaamuru kutoka patakatifu pako, wale malaika walio katika zamu wawe katika zamu zao sasa, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu kama radi. Sema amina. Ayo amina haijashiba, nataka nisikie amina ya radi. Sema amina. Geukia jirani yako mwambie wametega mitego. Tembea tena mwambie wametega mitego, mitego ya mauti. Mwambie tena wametega mitego, mitego ya mauti. Muhakikishie, mwambie kila mtego, kila mtego, mtego wa mauti walioutega, ukiwa baharini, ukiwa ardhini, ukiwa angani, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, shuleni kwako, sema na utegua, sema teguka. Ay. Tafuta, tafuta, tafuta mitego yao, tafuta mitego yao, tafuta mitego yao, mitego ya ndege, mitego ya njiwa, mitego ya samaki, hata kama ni baharini itaonekana. Wamurike, wamurike. Haleluya! Mwambie jirani yako tena, hii mitego inaonekana kuwa mizuri. Mwambie unajua Daudi, mnong'oneze sasa, aliambiwa Mikali anampenda, kumbe ni mtego. Aya. Ukiona mtu anakusogelea tu, ukiangalia unasema huyu kwa nini ananisogelea? Huyu kwa nini ananisogelea?
Nenda nyikani mwambie huyu vipi huyu? Ananipenda tu hivi hivi ama kuna asali anatafuta? Huyu vipi huyu? Haleluya!
Nimesimama leo kama rungu la Bwana na silaha ya Yesu ya maangamizi.
Haleluya! Haleluya!
Nimetumwa na Roho Mtakatifu niende na wewe. Macho yako hayaoni, macho yako hayaoni, macho yako hayaoni, hayaoni mitego, lakini nina tochi.
Mgeukie jirani yako mwambie askofu ana tochi. Lina mwanga hilo, ni macho ya Mungu. Haleluya.
Biblia anasema Daudi alimuuliza Sauli, akawauliza watu wa Ibrania, akawauliza Israeli, atafanyiwa nini mtu atakayemuua Goliati? Wakasema, sikiliza, sio fedha tu na dhahabu, hata mtoto wa mfalme utachukua. Hey! Hey! Goliati alipoanguka, Goliati alipodondoka, Sauli akamwambia Daudi, nitakupa mtoto wangu wa kwanza anaitwa Merabu.
Lakini kale kabinti kakasema, mimi sitaki kuwa chambo, mimi sio chambo cha samaki. Kakaenda kwa kijana mwingine kakatoroka.
Watu wakakaa wakasikia vile Mikali anasema ile njemba.
Afu ka Daudi kalikuwa kazuri, Biblia inasema kekundu kekundu. Alafu kanaua mpaka Goliati na kapenda aka. Sauli akasikia, aha, Mikali anampenda Daudi.
Biblia inasema akamwambia Mikali, unakwenda kuwa mke wa Daudi, lakini wewe ndiye utakayekuwa sababu ya kumuua.
Piga jicho kushoto. Piga jicho kushoto na kulia. Mwambie natafuta mtu aliyetumwa kuleta uharibifu kwa maisha yangu. Nisaidie kutafuta. Nisaidie.
Haleluya! Ninanena na wewe kuhusu mitego ya nini? Mitego ya mauti. Sikiliza nikwambie, wale wanaovua wanajua namna gani wanavua, wale wanaowinda wanajua namna gani wanawinda. Sikiliza, wakati wavuvi wanatupa nyavu,
samaki hajui kama ni mtego, anaingia, anaingia.
Kabla mvuvi hajavuta ule wavu, samaki hajui
ya kwamba ametegwa. Sikiliza,
kitakachomshangaza ni kwamba akienda kushoto naona haendi maili alizokuwa anaenda, kwa sababu kuna neti inamzuia. Yuko hai, yuko kwenye maji, hajui ametegwa, lakini anajiuliza moyoni mwake, mbona ninataka kwenda kilomita 10 na shangaa ninaishia hapa, nikienda kushoto nazuiliwa. Na mimi ninasema kila wanaokuzuia kwenye njia zako, ya, sema achia. Walioweka mipaka, walioweka mipaka, sema wakamatwe wao, waachie wao, waachie wao. Ukiona mambo yaendi ujue kuna mtego. Unaishi wanakuona uko boko, unafanya kazi wanaona unaingia ofisini, lakini umewekewa mipaka. Kazi yangu ni kuondoa nyavu kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Shetani mitego yake ni mitamu, inavutia, inakusogeza. Haleluya!
Nami nasema
chochote kile ambacho shetani atakiweka kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, shuleni kwako, ambacho utadhani kinang'ara, huyu Roho Mtakatifu atakuonyesha ya kwamba huyu ni joka, huyu ni simba, huyu ni mauti. Toka hapo ulipo, usimsogelee, usikae naye. Sema wewe mauti, wewe uharibifu, huna nafasi katika maisha yangu.
Haleluya. Inaweza ikawa ni binadamu kama alivyokuwa Mikali.
Inaweza ikawa ni binadamu kama alivyokuwa Delila. Mwanaume ana upako, aliambiwa hizo nywele usikate.
Kumbe hata kwenye nywele Mungu anaweza kuweka upako. Huh? Ay, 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 ay. Sema upako.
Kuna mtu anaweza akatumwa kwako aondoe huduma, aondoe upako, aondoe kipawa, aondoe karama, na hautajua. Oh, utasikia maneno matamu. Oh, utasikia ya kwamba ni mtu anayekujali, lakini kumbe shetani
amekuwekea mitego. Ukeshe. Uwe mtu unayekesha, uwe mtu unayepima kila kinachotokea katika maisha yako, kwa kuwa wakati unadhani ni amani, ndipo uharibifu na mauti inasimama.
Haleluya, haleluya. Yeye aliyekuwa anashika simba na kumchana chana, yeye ambaye angeweza kubeba geti la mji wa Dar es Salaam akatembea nalo, wanaume 100 hamwezi, lakini mtu mmoja analiweka katika bega,
akategwa, akakamatwa. Nami ninasema wanaosubiri kukutoboa macho, macho yao yatatobolewa
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaosubiri kukutumikisha watatumika wao kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya,
haleluya. Mtu mmoja akaniambia jana, uliota kitu fulani, nikamwambia mtego.
Ananisikia hapa?
Kaambia kimbia, huo ni mtego. Umetegwa kwa kitu ambacho ni kizuri, umetegwa kitu ambacho unajua ya kwamba kitakusaidia. Kimbia.
Mtu mmoja alikuwa anaugua
kule Tanga, mwanamke amekwenda kujifungua. Watu wanakwenda asubuhi wanamletea mtori, watu wanakwenda jioni wanampelekea chipsi kuku. Amekwenda kujifungua,
bibi mmoja akampelekea chakula. Sema chakula. Mwambie usipende kula kula wewe. Unakula tu Januari mpaka Desemba.
Akaamka asubuhi akampelekea uji, uji tu.
Baada ya kunywa ule uji, lisali moja, uchungu. Nini? Uchungu.
Ule uchungu, mtoto badala ya kuzaliwa kawaida, mwanamke anasikia mtoto anapanda,
yani tumbo liko hapa, anasikia anapanda, anapanda juu, anapanda juu, anapanda juu. Madaktari wanasema ni nini? Mtoto anapanda juu. Kwa hivi anafinya viungo vya mwili. Mgonjwa yule anakosa hewa, mgonjwa anashindwa kupumua, na kisha akadondoka, akafa. Unasema sasa kama alikufa wewe askofu ulijuaje? Alimhadisia nani? Haleluya!
Tuko kwenye Injili, anakuja mtu ananiambia
hakufa, alichukuliwa. Huwa ananifuata usiku, ananiambia wewe unatakiwa kuja. Sasa mama na mtoto, mtoto ndiye kafa
kwa sababu ya chakula. Mtoto anarudi kwa mama, anasema kule niliko kwanza maziwa yangu hayatoki, njoo unyonyeshe.
Kwa hivyo akuja ananiambia askofu wananitafuta. Ngeuke kumwambia wanakutafuta.
Nikasema haijalishi yuko mahala ambako hautuwezi kwenda physically, nimepewa funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Anakuja katika ndoto, anamwambia mama, nyonyesha mtoto wangu.
Mtego. Kwa hivyo kitendo cha kwamba mama atapokea mtoto wa binti yake, yani mjukuu wake, katika ndoto akamlea kama hivyo Miriam amelea mtoto wake, basi amejiungamanisha. Huo ni mtego na yeye kudondoka.
Nami ninasema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mitego katika maisha yako haitafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, Yohana, unaweza kusimama. Mtu mmoja wakati wale mitume 12 wanaomba Getsemani, yeye hakwenda Getsemani. Baada ya kula chakula siku ile kabla Yesu kufa juu ya msalaba, Biblia inasema walikwenda milima ya msituni, walikwenda katika mlima ambao baadaye atawekwa juu ya mti. Lakini Yuda hakuwa nao, alitoka akaenda kwa wakuu wa makuhani akasema,
twendeni, ninajua alipo yule nitakaye mbusu. Wewe pokea mabusu tu.
Akasema yule nitakaye mbusu ndiye akamatwe. Kitu ambacho kinaweza kikakusogeza ukakiona ni chema, lakini ni mtego. Yesu alijua,
akamwambia, mbona unahangaika? Usidhani kwamba unanitega, usidhani unafanya kitu chochote. Mimi nimekuja kuutoa uhai wangu mwenyewe,
na kisha nitafanyaje? Nitauchukua. Lakini wewe ufahamu, hujui mitego ambayo ipo, ambayo unawekewa.
Nimekuja kusema ya kwamba
kila mtego uliowekewa leo unaondolewa. Mtu mmoja aseme na mimi, usome na mimi katika Zaburi ya 124 mstari wa kwanza, mstari wa 7, mstari wa 8.
Haleluya.
Uko tayari kuondoa mitego? Uko tayari? Aya.
Kwa 124 ya Zaburi. Biblia inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipo
tushambulia. Amen. Mstari wa 7 unasema, tusome pamoja, tusome pamoja. 1 2 3, wewe uko kwenye Zaburi mstari wa 7.
Mtego umevunjika.
Sema umevunjika. Umevunjika
kwa damu ya Yesu. Umevunjika kwa damu ya Yesu. Sema ninavunja.
Unajua Biblia inasema nafsi yetu imeokoka. Unajua Kiswahili sahihi kingekuwa hivi, nafsi zetu zimeokoka.
Kiswahili kingekuwa hivi, nafsi zetu
zimeokoka. Lakini Biblia inasema nafsi yetu imeokoka. Sikiliza,
unaweza ukawekewa mtego wewe mama,
nafsi yako, ya mume wako, ya watoto wako, yote ikaangamia. Narudia tena,
unaweza ukategwa wewe mwanaume,
ametegwa na mke wako,
wametegwa na watoto wako na uzao, kwa sababu ninyi kama kundi ni nafsi. Ndio maana Biblia inasema nafsi yetu,
nafsi yetu sio zetu.
Mtu mmoja anategwa.
Sema haijalishi kwamba baba yangu ametegwa, huo mtego hautashika mguu wangu.
Mwambie haijalishi kwamba watoto wangu wametegwa, huo mtego hautanifikia. Sema navunja, navunja. Hakuna mtu anaongea tu wala hamaanishi. Sema navunja. Kuzimu inaangalia. Unajua, sikiliza, shetani hababaiki na vitu ambavyo havina matokeo. Shetani anatikishwa na matokeo, na matokeo huwa hayaji tu kwa kusikia na kusema itakuwa. Matokeo yanahitaji kuamuru.
Haleluya.
Sema ninavunja. Sema ninaokoka.
Sema ninavunja. Hey, wananiangalia. I'm doing something in the spiritual realm.
Sema ninavunja. Sema ninakata mitego yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtego, nyavu, mashimo kwa jina la Yesu, natoka huko. Yaliyonishikilia kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninatoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati tunakuwa, mimi nilikuwa namuona baba,
najua nyumba, unakuta nyumba sijui na panya na nini, mitego. Kulikuwa kuna viwanda vinatengeneza mitego ya panya.
Unaweka chakula pale, samaki, alafu panya akija anaenda kwenye samaki, kabla hajala samaki akikanyaga ule mtego unajiachia hivi. Lakini kuna mitego mingine walikuwa wanaitengeneza
kama sufuria hivi, kama kapu hivi,
wanawacha njia tu, awe ni nyoka awe ni panya, akiingia ameingia, lakini kutoka.
Sema ninachana wavu.
Ninachana wavu walionizungushia, walionijengea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninachana, ninatoka kwenye wavu wa magonjwa, kwenye wavu wa umaskini, kwenye wavu wa kukataliwa. Sema ninakwenda kwenye wavu wa kutukanwa, wa kushushwa, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kila wavu, kila mtego uliokufunga nawe hauna mlango, ninakuonyesha mlango. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba malaika akaenda kwenye lile gereza alikokuwa Petro. Petro akasema, je, hii ni kitu halisi ama naona maono? Sema ninaona maono.
Sema niona maono.
Haleluya.
Kitu ambacho ukitegemea, kitu ambacho unasema pengine ni kigumu, mimi nasema usiku wa leo Bwana atakuonyesha mitego waliokutegea wachawi. Yesu atakuonyesha mitego waliokutegea wanaokuchukia. Yesu atakuonyesha tarehe walizozipanga za mauti na uharibifu, hawatakupata.
Haleluya. Mitego mingine ni maneno tu. Maneno tu. Mitego mingine
Unapelekwa mahali
ukifika hautoki. Kaini akamwambia Habili, twende uwandani. Biblia haisemi ya kwamba Habili alijua anakwenda kuchinjwa.
Twende uwandani.
Mimi nakupenda sana jinsi ulivyo hivyo, unavyoongea tu, unavyoongea. Kwa hivyo nimeandaa safari, tutatoka tutakwenda Dubai. Umewahi kusikia Burj Khalifa? Burj Khalifa ndo nini? Utakwenda kuona jengo zuri sana, liko baharini hivi linaelea elea. Sema mtego. Rudia tena mtego.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Habili. Anapelekwa uwandani, anapelekwa mahala, lakini ameandaliwa kisu, ameandaliwa mauti, ameandaliwa kufanyaje, ameandaliwa kuchinjwa.
Inaweza ikawa hata ni biashara yako, wanakuambia hivi, wewe unasema sipati faida hapa Boko, naona kwamba nihame niende Mwenge. Kifika Mwenge hata 200 uliyokuwa unaipata Boko inakufa. Kuna watu wengine wanasema sasa ninaona nianze kufanya kazi fulani, lakini hiyo kazi fulani inakutoa katika uwepo wa Mungu, inakutoa katika shughuli za Mungu. Unaona hiyo kazi itakusaidia, itakupa kipato, ukienda hiyo inaharibika na upako umeondoka. Sema nakataa. Nakataa
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba
mtego ukitegwa unategwa kwa ajili ya yeyote.
Yeyote anayepita njia. Mvuvi akitupa wavu kwenye bahari hasemi ninataka samaki sato ama samaki nonzi. Wavuvi wanavua mpaka nyoka.
Mithali 1:17. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna watu wengine wameingia katika mitego ambayo sio yao. Mtego hauoni, mtego haujui, lakini wapo wanaotega. Wanaweza wakawa wametega kwa ajili yako, lakini wakaingia watu wengine ambao hata mtego hauhusu.
Usifuate makutano ama watu katika mambo yaliyo mabaya na kutenda dhambi.
Sikiliza, mtu anaweza akakwambia nimelima kilimo cha matikiti maji nikafaulu.
Sio kwamba wewe ukilima na wewe utafaulu.
Mtu anasema unajua biashara ya nguo za wanawake ndio inatoka.
Uza nguo za wanawake wewe uone.
Wao hujawekewa kulima matikiti, wala hujawekewa kuuza nguo za wanawake. Kitu kingine shetani anataka kuaminisha kwamba ndio unafanya bidii, uko katika kazi, uko katika kutafuta, lakini atakuweka mahala ambako jasho litakutoka. Hatukuumbiwa kula kwa jasho, tumeambiwa kula kwa akili, sio kwa jasho. Jasho ni mitego ya shetani. Chakula ni kibaya, ni tunda tu lilomfanya Eva atoke
katika mauti, katika uharibifu, katika umaskini,
katika mambo mazuri ambayo Mungu alimuumbia.
Umefika Mithali 1:17. Mtu mmoja asome, Biblia inasema.
Mithali 1:17, Biblia inasema, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote.
Rudia tena.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote.
Yaani Mtego utakunasa tu. Ukipita mahala ambako umewekwa mtego,
hata kama hawakunuia
jina lako utakunasa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata kwenye madhabahu ni vizuri kukaa kwenye madhabahu ya kweli na iliyo moja.
Huwezi leo ukitoka ukimaliza ibada hapa
unakwenda kwenye madhabahu nyingine, ukimaliza ile unakwenda kwenye nyingine, ukimaliza hiyo unasikia mtu anakuambia jaribu pia kwa Kalimanzira, unaenda unaketi. Majini anasema huyu anaitwa Jackson Tarumbeta Masalagulankwa.
Unategwa kwa akili yako, unategwa kwa maneno yako.
Haleluya.
Sema kila mtego utakaotegwa na watu wanaonichukia nitauona. Sema nitauruka. Sema ninaruka. Sema ninaruka mitego yao kwa jina la Yesu. Matuta yao ninaruka kwa damu ya Yesu. Ay. Majini yao yatashangaa, yatashangaa kwa nini bado upo. Uchawi wao utashangaa kwa nini hauja kushika. Siku moja ninaendesha gari
Land Cruiser, nafika mahala, nampa mtu lift. Naona huyu anafaa kupata lift. Fungua milango haifunguki. Fungua milango mtu apande, haikufunguka. Nikataka kushuka kwa mlango wangu, haukufunguka. Nikamnyoshia mkono hivi, nikamwambia ubarikiwe. Nilipofika mahala palipotulia, Bwana akasema nami, yule alikuwa jini. Nasema kila mtego, rudia tena, kila mtego utakaotegewa
hautafanikiwa. Sema nang'oa, sema nazuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa hivi toka siku ile nikimwona mtu hata awe bibi kizee, sio kwamba simpi lifti, ila namwambia Roho Mtakatifu, huyu vipi apande? Nisipojibiwa naongeza mafuta.
Mwambie jirani yako unatafutwa. Mwambie na sio wewe, ni hicho ulicho nacho, kitu ulicho nacho. Wewe ni tofauti na mwingine. Wanaokutafuta hawana hicho ulicho nacho. Ay. Wanaokutafuta wanaona wivu kwa kitu ulichokibeba. Ay. Sema amina kubwa. Wataleta kila ambalo wanaweza kulileta, watanena kila kitu wanachotaka kunena ili wakipate ulicho nacho, ama wakiue muwe wewe na wao sawa. Sikiliza nikwambie, watakuona kama upepo, wataweza kukushika kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Watakusikia kama wanavyoweza kusikia sauti ya mtu anayetangaza katika redio, wala hawatakugusa. By power, Holy Ghost power. Anayeamini aseme amina kubwa.
Haleluya. Jamani, imeandikwa katika Wafalme ya kwamba Eliya na Elisha. Eliya alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu, alafu Elisha mtumishi wa Eliya. Kwa kazi za Elisha pia ilikuwa ni anabrush viatu vya Eliya,
ananyosha nguo za Eliya. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ukiona kuna mambo katika maisha yako, kinachotegwa
ni kile ulicho nacho. Haleluya. Na katika maisha usijisumbue na kitu ambacho hauna. Fanyia kazi ulicho nacho.
Katika maisha
usijinganishe na wengine. Unajilinganisha na mtu ambaye kitu chake ni tofauti na wewe, na inawezekana wewe umepewa cha thamani zaidi. Haleluya.
Watu wanatamani, wanakujua katika ulimwengu wa roho,
wanakujua.
Herode akawaambia wale mamajusi, nendeni mkimwona mtoto, mkishampa tunu, mkishampa zawadi, mkishamsujudia, na mimi ninataka nikamsujudie. Lakini Mungu alijua Herode hakutaka kwenda kumsujudia Yesu, alitaka kwenda kumuua. Uliwekwa mtego. Wale mamajusi wangerudi kwa mfalme wakasema, baba, twende na wewe ukatoe zawadi, maana mfalme mwenzako amezaliwa. Wangesema twende ukamsujudie, lakini Mungu akawaambia katika ndoto. Sema, e Mungu, uniambie
kila kusudi ambalo wanadamu wanalo, nia mbaya, nia ovu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya upako wangu, kwa ajili ya uimbaji wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Ay, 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 ay.
Hallelujah. Sauli alimtafuta Daudi miaka miaka.
Hata kwenye vikao wanakaa kama hivi,
anatuma watumishi wake, shika mkuki halafu utupe kwa Daudi. Ndio Biblia inasema utupe, lakini malaika wa Bwana anasikia tu kitu kinamwasha, anafanya hivi, mkuki unapita. Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Watatega wanachotega, watatega wanachotega, hata wakileta kitu karibu yako, kama ambavyo Mikali alipelekwa kwa Daudi. Hata wakileta vitimba, sema vitimba. Unajua vitimba?
Nani anajua vitimba? Nyie wajanja nyie. Hamna mtu aliyewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji hapa kweli? Uwe mkweli, uwe mkweli.
Nyosha.
Nani anajua tunguli? Anasema nikinyosha tu mchungaji atajua mimi naenda kwa waganga wa kienyeji.
Haleluya. Ninanena ya kwamba hata wakimleta Mikali akuue, wakileta uchawi biashara yako ife, haitakufa. Wakileta uchawi kwenye kazi yako ufukuzwe, hautafukuzwa. Wakileta uganga, wakileta watu, haitawezekana kwa jina la Yesu.
Simama pale ulipo, nataka tufanye kazi moja. Tunakwenda kunoa, lakini kwa andiko lile tulilosoma la Zaburi, rudi kwenye Zaburi la 124. Rudi kwenye ile andiko. Haleluya.
Kuna mambo unayaona ni almasi, lakini sio almasi, ni chupa. Kuna mambo unaona ni dhahabu, lakini sio dhahabu, ni mawe tu. Kuna zawadi unaletewa, lakini hicho chakula ni cha mauti.
Mtu mmoja jana tu anaambia mtoto wangu aliota, ama yeye aliota, anamkuta mzee mmoja analima shamba, anakusanya viazi kwenye shamba, alafu mtoto akaunganishwa naye, akaenda akakaa kwenye nyumba ile. Haleluya. Akamwambia viazi ni chakula, ni kama lile tunda la Eden. Viazi ni chakula, na kile kinaitwa chakula cha mauti ni mtego. Na huyo alikula na kiko katika mwili wake. Kwa hivyo kitakaa katika mwili wake miaka 2, miaka 3, miaka 4, hautajua, lakini kitaishi katika damu, katika nyama, lakini ni ugonjwa kiasi kwamba akifika labda umri wa miaka 18, huo ugonjwa unaotokea hamtajua. Ukienda hospitali watapima, pengine hawataona, kwa sababu alitegwa na tarehe zikawekwa ambazo mwanadamu hawezi kujua. Kwa hivyo unahangaika sana mahala na mahala, unakwenda unashuka unapanda, lakini kumbe imetokea miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Mtego mtu anaweza akakutegea ukaishi nao miaka 20 kwa sababu muda wake bado. Haleluya, haleluya. Tena sio wewe tu, wewe na watoto wa tumbo lako, wewe na uzao wako, wewe na huduma yako. Tusome mstari wa 7, 124. Ukiwa umesimama tunakwenda kumaliza Zaburi ya 124.
Mstari wa 7. Haleluya. Wengine walikuwa wamefunika na wafike. Technology wakati mwingine ina fail. Haleluya. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego
wa wawindaji.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Haya ndio maneno utakayoyatamka, ya kwamba umeokoka kutoka katika mkono wa mwindaji. Unamjua mtu, unamjua chawi, unajua roho.
Chochote ambacho unakiona kama mtego, utamke unapoomba, unapozunguka, ya kwamba Bwana amekuokoa kutoka katika mtego wa huyo mtu anayekuwinda. Linawindwa tumbo lako, wanawinda watoto wako, wanawinda akili yako, wanawinda cheo chako, wanawinda huduma yako.
Na huo mtego umefanyaje? Umefanyaje?
Kwa hivyo usisahau, uchukue rungu la Bwana, uchukue nyundo ya Bwana, uvunje baharini, uvunje ardhini, uvunje angani kila mitego. Haijalishi iko mahali gani, haijalishi imetengenezwa kwa nguvu zako, ikiwa ni majini yatakayotumwa kwenye biashara ya kuletea fedha, ya kupa fedha kwenye biashara. Ukirejesha change, kila fedha unayouza, kila faida itaenda kwao. Haijalishi ni jini linakuja asubuhi mapema, mteja wa kwanza ananunua bidhaa za 50,000, unasema siku hii ndio njema. Bwana atauangusha huo mtego. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi ni kijana Fausta anayekwambia ninakupenda mpaka moyo wangu nikikuangalia unatoka kuchomoka, uambie uchomoke tu. Kwa kuwa wapo watu waliokufa kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya kushindwa kuchagua, kwa sababu ya kutokutulia.
Sema, kama isingelikuwa wewe Bwana, wanaoniwinda wangenipata. Sema hata sasa
iko mitego, iko mitego. Sema mitego ya kichawi, mitego ya kichawi, mitego ya waganga, mitego ya mauti, mitego ya majini, mitego ya wasihiri, mitego ya wasoma nyota, mitego yanaonichukia. Waambie Bwana, sema hata sasa yako maneno, nimetegwa kwa maneno. Mwambie hata sasa nimetegwa kwa ajili ya watoto wangu. Zunguka unapotamka maneno haya, kwa kuwa tunakwenda kusema Bwana umetuokoa na mitego ya uwindaji. Tunakwenda kusema kila mtego uliotegwa unavunjika kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kusema kile kitu kizuri ulicho nacho hawatakichukua, wanasubiri wachukue, wanasubiri waibe. Wametega nyota yako, wametega uzao wako, wametega fedha yako, wametega karama yako, wametega ndoa yako, kila walichokitega, wametega biashara yako kwa jina Yesu. Madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, wameza, wameza, nyumba zao, nyumba zao, madhabahu zao, wameza, wameza, vunja na vunja, vunja vunjika, vunja na vunja, vunja na vunja, vunja vunjika. Kila neno na maneno yaliyotamkwa kutega huduma yanaondolewa. Uchawi na tunguri uliorushwa kwa jina la Yesu, ilizi zinazoongea, ilizi zinazopumua, uganga unaotamka kwa damu ya Yesu ung'oa. Peleka mashariki, peleka magharibi, peleka kusini, peleka kaskazini. Chakula ulichokula katika ndoto ulikula chakula cha mauti, hata jioni kitapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichofungwa kamba za mauti walizokufunga zinakatika na kata, zinakatika na kata, zinakatika na kata, baharini na kata, ardhini na kata, angani na kata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana mabwana, unakwenda anakufungua, unaondoka kwenye huo mtego. Kwa damu ya Kristo wamekujengea wavu, wamekufunika na wavu, wamekuwekea mipaka, mambo ya hayaende kwa jina la Yesu, kwa damu Kondoo. Bwana anakupa nuru, pokea nuru ya kuona, nuru ya kuona, macho ya kuona, ya kuona nyavu, ya kuona mtego, ya kuona kifuniko. Wamekufunika, mambo ni mazito, kila unachofanya hakifanikiwe. Waliokutega wanategwa, waliokushikilia wanashikilia, waliokuzuia wanazuia, waliokufunga wanafungwa. Ninaamuru kutoka patakatifu pa mbinguni, kuzimu achia, majini achia, wazimu achia, majini achia, uchawi achia, uchawi achia, majini achia, waganga achia, waganga achia, Wakaldayo, Wasaba, watamu mkono, achia hiyo miguu, achia hiyo nyota, achia hiyo biashara, achia hiyo mtoto, achia huo uzao, achia hiyo damu, achia hiyo mali, kwa jina la Yesu iliyofungwa katika mtego, mitego ya kipepo, mitego ya kichawi, mitego ya kiganga, kwamba mnaweza wa damu ya mwana-kondoo, hiyo ndoa inayotegwa, ndoa yako inayotegwa haitashikika, haitakamatika. Mume wako anayetegwa kwa jina la Yesu hatakamatwa. Mke wako anayetegwa hatakamatwa. Biashara yako inayotegwa haitakamatwa. Vunja, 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 vunja mitego yao, ongoza, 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 ongoza mitego yao kwa jina la Yesu. Chana, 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 chana nyavu zao, chana nyavu zao, chana nyavu zao, baharini chana, angani chana, baharini chana, angani chana, chana nyavu zao, chana mitego yao kwa jina la Yesu. Watana wakondoo waliokutega kwa maneno wanategwa wao, waliokutega wakachimba shimo wanaanguka wao, waliokutega wakakufunga wanafunga wao kwa jina la Yesu. Waliokutega wakakupa usingizi wanalala wao, hautalala dada, nenda, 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 Bwana anakutoa kwa jina la Yesu. Walikunyanyua katika ndoto wakakuhamisha, wakakupeleka kijijini kwenu, wakawapa na viapo, wanakurudisha nyuma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo nakataa, unarejeshwa, unarejeshwa dada. Alikoja babu yako aliyekufa muda akakurudisha kijijini, ukakubali katika ndoto, ninakurejesha, ninakurejesha. Mitego ya kukurudisha nyuma haitafanikiwa. Wako wapi waliotega? Wanakamatwa wenyewe kwa jina la Yesu. Vunja, vunja madhabahu zao, ngome zao, ardhi zao, nyumba zao, gari zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Yeye aliyekamatwa anaachiliwa, anaachiliwa, anaachiliwa. Umekamatwa kwa mitego ya kichawi, unaachiliwa. Kwa mitego ya magonjwa, unaachiliwa. Kwa mitego ya umaskini, unaachiliwa kwa jina la Yesu. Walileta damu, damu ya wanyama wakaweka dukani kwako, ukakanyaga hiyo damu, damu ya kafara inayonena mabaya kwa jina la Yesu. Mwana Mungu anainyamazisha hiyo damu. Umekosa kibali kwa ajili ya ndoto uliyoyota kwa damu ya mwana-kondoo, hicho kibali kinarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye hai, ulimfuata mtu aliyekuita akakupeleka mahala ambako sio pako pakufanikiwa kwako, amekushikilia huko, hata huko unarejea, unarejea dada, unarejea dada, unarudi dada, unatoka kwenye makaburi yao, unatoka kwenye vifungo vyao, unatoka kwenye magereza yao, unatoka kwenye anga lao, kwenye ngome zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye aliyenituma anaamuru kwa jina la Yesu, kamba zao zikatike, minyororo yao, minyororo ya chuma, kamba za chuma, kamba za chuma, minyororo ya chuma iliyokushikilia kwa damu ya kondoo. Magonjwa ulioga, magonjwa ulioroga, magonjwa katika mwili wako yanakufanya usiende shule, usifanye kazi, kwa jina la Yesu yanaondolewa. Unaondoka, unatoka na kuweka huru na kila kizuizi. Ninakuchomoa katika mtego, mitego ya uwindaji, wanaokwenda, wanawake wanaokwenda, wachawi wanaokwenda, washairi wanaokwenda, wasoma nyota, bosi anayekwenda anakwenda ufe, usiwe mfalme. Sauli alimwinda Daudi akamwekea mitego asiwe mfalme. Yeyote anayekwenda akiwa bosi wako, akiwa mkuu wako, hatafanikiwa. Na kujengea uzio, na kujengea ukuta, ni ukuta wa moto, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, unakombolewa, unapokelewa, unaondolewa kwenye huo mtego, kwenye hiyo nyavu, kwenye huo mtego, kwenye hiyo kamba, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo nyumba, kwenye hilo shimo, kwenye hiyo mizizi, kwenye hiyo msitu, unatoka, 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 unatoka. Kila mwanamke aliyetuma kwako kuharibu anaharibiwa. Kila mwanamume aliyekuja kwako kuharibu anaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila jini lilobeba kusudi la mauti linakata moto, linashika moto, moto magharibi, moto kaskazini, moto kusini, moto mashariki, Kwa Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mitego yao wamekupitisha katika Yordani, Yordani inang'olewa, inakatika. Mitego yao wamekupitisha kwenye makaburi, makaburi hayo yanaingia wenyewe. Mitego yao wamekupitisha, unene mabaya, hautanena tena. Wameweka roho mbaya katika maneno yako, katika kinywa chako. Unatakaswa, unatakaswa kwa kuwa imeandikwa, ametegwa kwa maneno yake. Kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyopandwa ndani yako, roho ya uharibifu, roho ya kipepo, kubadili maneno ya kinywa chako, nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu waliotumwa kuharibu mahusiano wanakamatwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa makabila yao, kwa makabila yao, kwa rangi zao, kwa elimu yao, kwa sauti zao. Kamata, kamata, kamata baharini, kamata, kamata, kamata ardhini, kamata, kamata, kamata angani, kamata, kamata, kamata kwenye mashamba yao, kwenye mipira yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Waliokudanganya, waliokonyesha kitu ukasema dhahabu, kwa kuwa ni mawe, ukasema ni mawe, wakati ni chupa. Pokea macho ya kuona, pokea macho ya kuona, kuona marafiki, marafiki walio mema. Pokea macho ya kuona kwa jina la Yesu, kuona mitego, kuona kichwa chambo chako kuangusha kwa jina la Yesu. Pokea macho ya kujua uko kwenye madhabahu, madhabahu ya kichawi, katika juu, uko juu ya shimo, biashara yako iko kwenye shimo, itaanguka shimoni. Unaona hilo shimo, ninaleta nuru, ninakufungua macho yako kwa jina la Yesu, macho ya moyo wako yapate kuona shimo lililo katika nyumba yako, shimo lililo katika ofisi yako. Bado muda kidogo utaanguka. Ninakataa kuanguka kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umewekwa chapa tena haujui, chapa ya kuzimu, chapa ya kipepo inayowavuta watu, watu wakushambulie, watu wakukatae. Hiyo chapa, huo mtego unaondolewa. Kaini akasema, Baba, nitakuwa mtoto.